الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق وكفى بالله شهيدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Leo tuko katika Darsa ya Asiratu Nabawiyya, sira maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye ndiye kiongozi wetu, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma kwetu sisi bashiran wa nadhira wada'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Mtume huyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye aliyetumwa kutufikishia huu Uislamu kutoka kwa Mola wake, kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, Mola aliyetuumba. Katika mambo ya msingi kwa kila Muislamu anatakiwa amjue Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, shakhsia yake na risala yake, historia yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yale mambo aliyoyafunza, risala aliyokuja nayo. Kadhalika katika kumjua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kujua pia mwendelezo wa kazi aliyoiacha baada ya kuondoka yeye, mwendelezo wa kazi au da'wa aliyoilingania na risala aliyoifikisha, ujumbe aliyouleta baada ya kuondoka yeye, kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, risala ilikwendaje na ni kina nani waliibeba risala ile? Je, risala au ujumbe aliokuja nao ulikufa mara tu baada ya kufa yeye, au ujumbe ulikwenda na ulibebwa vile vile alivyofundisha yeye? Sasa hili litatulazimu kuwajua na kusoma historia ya walioshika makamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama baada yake, ambapo Waislamu wote ukitoa Ar-Rafidha, Ashia na Asharia na wengineo katika watu wa batil, Waislamu wote wanakubaliana ya kwamba dini na risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama iliendelea kwa uzuri kama vile alivyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kama alivyotaka Allah tabaraka wa taala na alivyoahidi na akatimiza ahadi kwao, yani kwa hao ambao walikuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao walishika nafasi yake baada yake, walikuwa ni watetezi wazuri na wafuasi wazuri katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia waliendeleza ufuasi wao na uzuri wao baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakajitwisha majukumu yale aliyokuwa ameyabeba Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kufikisha risala katika miji. Hivyo ndivyo tunavyoamini na ndivyo ilivyokuwa na ndivyo Qur'ani ilivyotabiri, ilivyoeleza na ndivyo ilivyotokea. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotabiri na ndivyo ilivyokuwa, mpaka Uislamu ukafika katika kiwango ambacho Allah tabaraka wa taala amekiridhia. Kwa hiyo kuwasoma watu hawa waliokuja baada, walioshika nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada yake na matukio yaliyotokea baada yao, ni kutimiza katika kumjua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni katika Kutimiza kujua ukamilifu wa kazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo leo tunasoma darasa ya tano katika juzuu ya tatu ambayo inazungumzia kupewa kiapo cha utiifu khalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Ndio darasa tulionayo leo. Mubayatuhu radhiyallahu anhu. Ad-darsu al-khamis, darasa ya tano, mubayatuhu radhiyallahu anhu, kupewa kwake bai'a radhiyallahu anhu Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu. Baada wafati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, baada ya kufariki, baada ya kifo cha Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, ijtamaa al-ansaru fi qubbatin tu'rafu bisaqifati Bani Sa'ida, walikusanyika Ansar, watu wa Madina, walikusanyika Ansari katika kubba linalofahamika linalojulikana kwa jina la Saqifati Bani Sa'ida, lilmufawadhati fi man yatawalla alkhilafa, kwa ajili ya kujadiliana, kubadilishana maneno, yani ni nani atakayetawalia ukhalifa, nani atakayeshika zimamu na hatamu za kuongoza umma wa Kiislamu ni nani. Faqarra ra'yuhum ala mubay'ati za'imihim Sa'd, ala mubay'ati za'imihim Sa'd bin Ubada, ikatulizana rai yao. Faqarra ra'yuhum, ikatulizana rai yao ala mubay'ati za'imihim, juu ya kumbai'i, juu ya kumpa bai'a kiongozi wao ambaye ni Saad bin Ubada. Fasaida afwan fawaja falamma walamma alima almuhajirun biijtima'ihim, walipojua muhajirun kukusanyika kwao, muhajirun walipojua kukusanyika kwa ansar. Walamma alima almuhajirun, na wakati walipojua muhajirun bijtimaihim, kukusanyika kwao, kukusanyika kwa ansar, asra'u ila saqifati yataqaddamuhum Abu Bakr wa Umar wa Abu Ubaidata radiyallahu anhum ajma'in, walikwenda haraka kwenye Saqifa. Asra'u ila Saqifa, walikwenda haraka kwenye Saqifa. Yataqaddamuhum Abu Bakr, anawatangulia wao Abu Bakri wa Umaru wa Abu Ubaida, watu watatu walikwenda. Sasa yeye anataja hapa kama vile wamekwenda muhajiruna wote. Ibara hii haiko sawa sawa sawa, waliokwenda ni hawa katika muhajirin, min almuhajirin, waliokwenda ni watu hawa. Tena Abu Ubaida ndiye aliyewaletea habari, mnajua jamaa, kuna jambo lafanyika kule Saqifa, liwahini jambo hilo. Tutatoa maelezo baada ya kumaliza vipengele hivi. Faqala lahum al-ansaru, wakasema kuambia wao ansar. Ansari wakasema kuambia muhajirin. Faqala lahum al-ansar, wakasema kuambia wao ansar, minna amirun wa minkum amir, kutokana na sisi kuna amiri na kutokana na nyinyi kuna amiri. Sisi tutakuwa na kiongozi, Mtamchagua ambaye ni huyu Saad ibn Ubada, na nyinyi mtachagua kiongozi. Washtadda aljadalu walkhilafu, na yakazidi majadiliano na khilafu, mijadala ikazidi pale, watu wakawa wanapeana maneno, hapana hivi, hapana ni vile, wakawa wametofautiana. Wa khataba Abu Bakr radiyallahu anhu khutbatan, akahutubu Abu Bakr khutba ambayo bayana fiha alhadaf alasma, iliyobainisha ndani yake lengo tukufu, min ja'li alkhilafati liquraish, la kuufanya ukhalifa ni wa Makuraish. Wa khataba Abu Bakr khutbatan bayana fiha alhadaf alasma min ja'li alkhilafati liquraish, akahutubu Abu Bakr radhiyallahu anhu khutba ambayo imebainisha ndani yake lengo tukufu la kufanya ukhalifa ni kwa Makuraish. Thumma qal, kisha akasema, nahnu al-umara'u wa antumul wuzara'u, sisi ni maamiri na nyinyi ni wasaidizi, mtakuwa mnatusaidia. Wala yadinu al-arabu illa liquraish, na wala hawafuati Waarabu isipokuwa wanawafuata Makuraishi. Waqad raditu lakum, na nimeridhia kwa ajili yenu nyinyi, ahada hadhaini rajulaini, mmoja kati ya hawa watu wawili. Katika aliyosema Abu Bakar akasema mimi nawachagulia mmoja kati ya hawa wawili, maadamu ukhalifa lazima ubaki kwa Makuraish, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ile ya maimamu 12 watakaodhihiri katika umma na Uislamu kupata nguvu, akasema kulluhum min Quraish, akasema kulluhum min Quraish, wote watokana na Makuraish. Kwa hiyo kwa kuwa jambo hili liko kwa Makuraishi, chagueni mmoja katika Makuraishi hawa wawili, Abu Ubaida au Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma, chagueni. Wa ana waqad raditu lakum, na nimeridhia kwenu nyinyi, ahada hadhaini ar-rajulaini, mmoja kati ya hawa watu wawili, yani Umar ibn al-Khattab wa Aba Ubaidata radhiyallahu anhuma. Anakusudia Umar ibn al-Khattab na Abu Ubaida radhiyallahu anhuma. Fanahadha Umar radhiyallahu anhu wa hasama an-nizaa, na akasimama akakurupuka Umar, yani akasimama sasa akakurupuka Umar na akakata utesi, akakata mzozo. Watu walikuwa na kwenye utesi, kuteta, kugombana au kuvutana. Kwa hiyo Umar akaukata mzozo, wa hasama an-nizaa, na akakata mzozo. Wa madda yadahu li Abi Bakr radhiyallahu anhuma, na akaunyoosha mkono wake kwa Abu Bakr, fabayaahu, akampa bai'a. Watabi'ahu alhadhirun, na wakamfuatishia yeye, wakamfuata yeye waliohudhuria. Waliobakia wengine wote wakamfuata Umar radhiallahu anhu kwa kitendo alichokifanya cha kumpa bai'a Abu Bakr radhiallahu ta'ala anhum. Wadakhala almasjida wabaya'ahu an-nas, na akaingia msikitini na wakampa bai'a yeye watu kina msikitini sasa. Wa khataba fihim khutbatan hatha fiha, akahutubu kwa wao khutba ambayo alihimiza katika khutba hiyo ala tamassuki biddin, kushikamana na dini. Warasama siyasata, na akachora siasa ya mfumo, allati ambao i'tazama an yasusahum biha, ameazimia kuwaongoza wao kwa mfumo huo.
Kisha akawahitajia kwamba mimi nitaongoza hivi. Katika khutba, katika baadhi ya nusakh akataja hapo chini akasema, minha, na miongoni mwa khutba hiyo, qauluhu, ni kauli yake, kusema kwake aliposema, ayuha nnasu, enyi watu, qad wulitu alaykum, nimetawalishwa juu yenu, nimefanywa mtawala juu yenu. Ayuha nnasu, enyi watu, qad wulitu alaykum, nimefanywa mtawala juu yenu au nimetawalishwa juu yenu. Walastu bi khairikum, na wala sikuwa mimi ni mbora kwenu nyinyi, sikuwa mimi ni mbora zaidi kwenu. Walastu bi khairikum, na sikuwa mimi ni mbora zaidi kwenu. Sababu khair ni sigha ya tafdhili, asili yake ni akhyar, kama vile shar asili yake ashar. Fa in ahsantu fa'inuni, nikifanya wema basi nisaidieni. Wa in asatu, na nikifanya vibaya, nikifanya uovu, faqawwimuni, basi ninyosheni. Kwa kuwa mimi ni mwanadamu, naweza kufanya jambo nikapatia au nikakosea. Kwa hiyo nikipatia mnisaidie, na nikikosea mninyoshe, niambie kwamba hapo umekosea, kwa nini tusifanye hivi, mkatoa ushauri wenu. As-sidqu amana, ukweli ni amana. Walkadhibu khiyanatun, na urongo ni khiana. Mtu akisema uongo atakuwa amefanya khiana, na akiwa mkweli anakuwa ni mtu mwaminifu, akiwa muongo ni mtu khain. Wadhaifu fikum qawiyun indi, na mnyonge kwenu nyinyi ni mwenye nguvu kwangu. Mtu mnapomwona ni mnyonge, ataka kumdhulumu au kumfanya chochote, kwangu mimi atakuwa na nguvu huyo. Adhaifu wadhaifu fikum, na mnyonge kwenu, qawiyun indi, ni mwenye nguvu kwangu. Hatta akhudha lahu haqqa, mpaka nimchukulie yeye haki yake. Huwezi kumdhulumu kwa sababu ni mnyonge. Mimi nitampa nguvu mpaka apate haki yake, nitampigania mnyonge mpaka apate haki yake. Walqawiyu dhaifun indi, na mwenye nguvu ni dhaifu kwangu mimi. Hatta akhudha minhu alhaqa, mpaka nichukue kutoka kwake haki insha Allah. Nasema la yadaa ahadun minkum aljihada, asiache yoyote miongoni mwenu nyinyi kupigania dini ya Allah. Fa innahu la yad'uhu qaumun illa darabahum Allahu bidhull, kwa sababu hawataliacha hilo watu wowote, jamaa wowote, isipokuwa atawapiga wao Allah kwa udhalili. Allah atawapa udhalili. Ati'uni ma ata'tu Allah wa rasula, nitiini muda wa kuwa nimemtii Allah na mtume wake. Fa idha asaitu Allah, bas pindi nitakapomuasi Allah, ikitokea kwamba nimemuasi Allah subhanahu wa ta'ala, fala ta'ata li alaykum, hapana taa yoyote kwangu mimi. Fala ta'ata, hapana taa li kwangu mimi, alaikum, juu yenu nyinyi, hamna tena haki ya kunitii katika hilo ambalo mimi nimeasi. Qumu ila salatikum yarhamukumullah, yarhamkumullah, simameni mwende kwenye swala yenu, akurehemuni nyinyi Allah. Hili limetajwa na Imamu Ibn Hisham katika sira yake, yani khutba hii al-Imamu Ibn Hisham al-Maafiri rahimahullahu ta'ala ameitaja katika sira maarufu ya siratu Ibn Hisham au siratu an-Nabawiyya. Wanaposema pale katika baadhi ya nusakh imekuja wa in sadaftu faqawimuni, nikipondoka. Sadaftu kwa maana ya kupondoka, ay a'radtu anil haqq, nitakapoiacha haki. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yalitokea baada ya kufariki Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nishawahi kueleza hapa kuhusiana na tukio zima la Saqifa Bani Saida lilivyo na vile namna linavyosawiriwa na baadhi ya watu kwa nia mbaya.
Nieleza kwamba watu wa Madina kabla ya kufika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama walikuwa wamekaa vikao vyao vya kujadiliana ni nani atakuwa kiongozi wa watu wote pale Madina. Hili lilitokea Madina, na pia imetajwa kwamba ni moja katika sababu ya nifaqi ya baadhi ya watu wa Madina kama kina Abdullah bin Ubay bin Salul, kwa sababu kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye kulikuwa kuna ishara kwamba atakuwa kiongozi. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhana ile ikawa imeondoka na dhamira ile pia ikawa imeondoka ya kwamba tumtafute kiongozi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiongozi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaishi Madina muda aliokaa miaka 10 yuko Madina, ndiyo kiongozi wa Waislamu. Na mji una wenyewe, una wenyeji. Alladhina tabawwa'u ad-dara, kama ilivyo kwenye Qur'ani, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhi. Kwa hiyo wale ambao wameuchagua mji wa Madina kuwa ndio mahali pa kuishi, wakazi wa Madina wameishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam vizuri sana, wamempokea, wamemuhami, wamejitolea kwa mambo mengi. Hivyo hivyo wameishi na ndugu zao wageni waliohamia, wahamiaji waliotoka Makka, wahamiaji waliotoka miji mingine, almuhajirun waliokuja Madina kwa ajili ya kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallama na kutafuta radhi za Allah. Wageni hawa walipokewa vizuri, wakaishi kwa hali ya uzuri na upendo na udugu wa hali ya juu kama Qur'ani inavyotuambia. Wenyeji hawakujisikia kinyongo kwamba tumevamiwa kwenye mji wetu na wageni wengi, hawakujisikia kinyongo chochote, bali wao walijitolea zaidi katika kuwahami na kuwaliwaza wageni wao kwa kipindi chote hicho. Panapotokea jambo la ubinadamu kidogo, kawaida wanadamu wanapokaa pamoja, lakini asli ya jambo zima ni kama vile tunavyopewa sura na Qur'an, yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda wale waliohamia kwao, walikuwa wakiwapenda sana mpaka wakafanya muathara. Hivi ndivyo Qur'an inavyotueleza na haifutiki. Ingekuwa ni mambo mengine, kama ni gazeti tayari ilikuwa ishafutika, habari zimepita. Kama ni habari tu ustorat na ngano na story tu za kawaida, pengine zingesahaulika, lakini ni Qur'an, kauli ya Allah tabaraka wa taala inaeleza kwamba hawa waliishi katika hali ya upendo na udugu wa hali ya juu. Sasa baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili jambo halikuondoka kwamba eti upendo ulikatika, udugu ulikufa, ukaanza uhasama. La, jambo hilo halikuondoka. Baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wazee na vijana, watu wa Madina kwa ujumla, wakaona yule kiongozi ambaye ndiye aliyetuongoza kwenye mji huu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefariki, na mji ni wetu na una wageni mji huu, tutaishi vipi bila ya kuwa na mtu wa kutuongoza? Dhana hii moja kwa moja inatupelekea kwamba wao hawakuwahi kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akimchagua fulani kwamba ndio kiongozi wa Uislamu. Hili ni moja katika kwamba hawakuwahi kusikia habari hiyo kwamba eti ni mimi nikifa basi nyinyi kiongozi wenu ni huyu. Hilo jambo Ansari hawajawahi kulisikia. Kwa hiyo wakenda katika ukumbi ambao mara nyingi wao walikuwa wakiutumia kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali na baada ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alishawahi kukaa kwenye Saqifa akizungumza na watu. Si jambo geni, sije kuona kwamba ni kama ukumbi wa disco hivi, kwenda kwenye klabu fulani hivi au kasino fulani. La, ni ukumbi ambao ulikuwa ukitumika kwa ajili ya mambo fulani na shura. Kwa hiyo wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki, na wao wakawa wanayakini kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki, na jamaa zake, ahlu baiti wake, watu nyumbani kwake, abnau a'mami na ami zake wanamshughulikia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Pamoja na kwamba yeye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu, lakini pia vile vile ana ndugu zake. Kwa ndugu zake wakawa watu wa karibu, wakawa wanashughulika na jambo la ndani la kumuosha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumkafini na mengineyo. Wazee wale wakajitenga wakaenda kwenye sehemu ya Saqifa Bani Saida, si mbali kutoka pale msikitini. Nishaeleza hizo habari. Sasa hivi katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukitoka tu nje ya ukuta, ukivuka barabara uko Saqifa Bani Saida, katika upande wa unakuwa ni upande wa magharibi kama sijasahau, au unaweza kusema upande wa kusini magharibi, kaskazini magharibi kidogo, pana ukumbi, kuna sehemu pana maktaba pale, maktaba al-Malik Malik Abdul Aziz. Kwa hiyo watu wakakusanyika pale, wakawa wanazungumzia suala la mji wa Madina. Ansar kwa maana kwa makabila yote mawili, Aus na Khazraj. Baada ya kukusanyika pale, baadhi ya muhajirina walijua kwamba kwa nini Ansari walikusanyika. Ndipo mmoja katika wao akaenda kwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, kwa sababu baadhi ya watu wanajua kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema al-a'immatu min Quraish, viongozi watokana na Makuraish. Kadhalika hadithi inayosema kulluhum min Quraish, wote wanatokana na Makuraish. Ile hadithi ya kwamba la yazalu alislamu azizan, la yazalu hadha ad-dinu azizan ma waliya fikum 12 amiran, qala kulluhum min Quraish. Haitaacha kuwa dini hii ni yenye nguvu muda wa kutawalia kwenu nyinyi maamiri 12. Yani kwa maana Uislamu kuna kipindi utafifia na kipindi utapata nguvu, lakini kipindi cha watawala baadhi kiasi cha watu 12 hivi Uislamu utakuwa na nguvu. Aliposema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu akasema kulluhum min Quraish, neno hili walilisikia baadhi ya masahaba, bali siku ile pale aliposema vile hata baadhi waliokuwepo hawakusikia, mpaka mpokezi akasema nikamuuliza baba yangu amesemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia amesema kulluhum min Quraish. Kwa hiyo walipoambiwa masahaba Abu Bakar na Umar radhiallahu ta'ala anhuma kwamba jamaa ndugu zetu wamekusanyika kule msikitini wanajadili jambo hili, waini, si kwamba walikwenda kusimamisha kwenda kukimbilia madaraka, bali kuwaambia kile wao walichokisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba jambo alisilihi kwenda hivyo, waliendi namna hiyo, kwamba wataka kiongozi nyinyi, alafu na sisi tuchague kiongozi huku kwetu, kwamba kuwa na kiongozi wa Muhajirin na kiongozi wa Ansari. Hapana, tutakwenda namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshasema kiongozi kutoka kwa Makuraishi, hili jambo la uongozi linatoka kwa Makuraishi. Kwa Abu Bakari akasema aliyoyasema, palipita maneno na majibizano. Lakini sasa ukisoma habari zilizomo kwenye vitabu vya tarikhi, Tarikhu Tabari au hizo nyinginezo, kwa kuwa usomaji wa tarikhi una mtazamo tofauti, kwa kuwa watu wa tarikhi na historia hawakujilazimisha hali fulani, maelezo marefu. Kwa hiyo vitabu vya tarikhi, hakuna hata kitabu kimoja katika vitabu vya tarikhi ambavyo waandishi wake wamejilazimisha kuandika habari sahihi tupu, hakuna. Wanachanganya kile habari iliyokuja wanataja tu. Kwa hiyo la ta'khudhanna min at-tawarikh kullama kataba ar-ruwatu wa khatta kullu banani, kama anavyosema Imam Qahtani, usichukue katika tarikhi kila ambacho kimeandikwa na wapokezi na kimesajiliwa pale kuandikwa na vidole, usichukue tu. Ili alhadith almuntaqa min ahlihi, pokea hadithi hali ya kuni zenye kuchujwa kutoka kwa watu wake. Kwa lazima uwe na uwezo wa kupambanua habari. Lakini viko vitabu vya habari na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama ambavyo watunzi wake baadhi, lakini si vitabu vyote, watunzi wake wamejilazimisha kutaja habari sahihi tupu, Kama Sahihu al-Bukhari na Sahihi Muslim. Sasa tukio kama hili ukitaka kwa uzuri kabisa litazame lilivyotajwa katika Sahihi Muslim, kadhalika katika Sahihi Bukhari, namna habari zilivyokwenda. Yale maneno mengine ya pembeni pembeni, yale matusi na vita na hivi kwamba kulikuwa na ugomvi, haya maneno hutayapata, isipokuwa utaona tu yale hali ya mazungumzo ya kawaida ya kibinadamu, watu wanaweza kutokea ukapandisha sauti, vitu kama hivyo vipo. Kwa hiyo katika mazingira hayo Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alipoyatuliza mazingira yale, akapendekeza watu wawili, maadamu ni Wakuraishi, Omar anafaa, Abu Ubaida anafaa, na hawa wote ni katika miongoni mwa wale watu 10 waliobashiriwa pepo. Wako duniani wanatembea, lakini tayari washatangaziwa kwamba wao watakwenda peponi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikawa achaguliwe mmoja katika wawili, lakini Umar akasema hapana, huyu Abu Bakar kasema tu sisi, lakini ni yeye, jambo ni lake. Na kweli yeye alipofungua mlango huo watu wote walifuata, hakuna aliyebisha. Watu wote walimiminika wakaenda, fanthala nnasu ilayhi thiyala, watu wakamiminika kwenda kwa Abu Bakar wakampa bai'a. Sasa katika mijadala iliyopita pale, jambo la ajabu, hakuna hata mtu mmoja aliyetaja hadithi ya vizito viwili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuachia sisi itrati ahli baiti inni tarikum fikum thaqalain, kwamba hadithi hii yathibitisha uongozi. Hakuna aliyetaja, maswahaba wote waliokuwepo pale. Kadhalika hakuna aliyetaja hadithi ya karatasi kwamba siku ya Alhamisi ile kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki alizungumza kwamba leteni kitabu niwaandikie mimi maneno ambayo hamtapotea baada yangu. Alikuwa anataka kumwandikia Ali ukhalifa, hakuna aliyesema hata mmoja, bali hakuna hata mmoja aliyekumbusha tukio la Ghadir Khum kwamba bwana sisi tupigania bure hapa, lakini mwenyewe hapa ni Ali, kwa sababu tayari kashachaguliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna. Watu wakakaa kimya, ime itakuwa hawajui ni jambo haliwezekani, kwa sababu alizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele za watu kama anavyosema, akatandikwa kwa mimbari, Mtume sallallahu alaihi wasallam akahutubu, kila kitu kifanyika na watu wanaona. Au walijua alafu wakasema, na hilo halijanukuliwa, hakuna aliyesema. Au walijua alafu wakalificha, wakauficha ukweli, wakaficha kwamba sasa wote wajua, alafu hakuna hata anasema basi, lakini kama ndio hivyo, si Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ile alimchagua Ali bin Abi Talib, alafu angemkumbusha Umar, wewe Umar si ndiye uliyosema bakhin bakhin ya ibn Abi Talib asbahta al-yawma maulaya wa maula kulli mu'minin wa mu'mina, si ndio wewe? Hakuna hata mmoja alimkumbusha Umar katika hilo. Lakini pamoja na hayo, Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu baada ya kupewa bai'a pale alikwenda msikitini. Alichokifanya, akaita Waislamu wakakusanyika, akawaeleza hali halisi ilivyokuwa. Kwa hiyo nyinyi mna khiari ya kuendelea kunipa bai'a au kumchagua mwingine. Watu wote wakasema kwa kauli moja, watu wote wakasema sisi tumekuridhia wewe, tumemridhia yule ambaye Mtume swalla salama amemridhia katika dini yetu, tumemridhia kwa ajili ya dunia yetu yule ambaye Mtume swalla salama alimridhia kwa dini yetu. Wewe si ndio alikwambia Mtume swalla salama uswalishe watu, muru Aba Bakrin falyusalli binnas. Kama ikiwa wewe ulifaa kuwa kiongozi katika jambo la dini, basi wafaa kuwa kiongozi katika jambo la dunia. Watu wote wakaja wakampa bai'a Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, watu wote. Wakati umekwisha, falyuadhin almuadhin, kwa sababu tukio hili ni tukio kubwa, linastahili maelezo mengi, lakini haya tuliyatoa yanatosheleza, na insha Allah darasa nyingine tutakufuatia, tutaendelea darasa ya 6.